Ni huzuni sana tena sana kuwa na jirani mbaya. Ndugu yangu, omba Mungu akupe jirani wala majirani wazuri. Niko naona wamoja mara wako katika chumba moja, sio wandugu, lakini ni majirani. Kuna wamoja mara hawasemeshani, wengine mara mmoja akisema kidogo tu mwingine anakasirika, akitia kitu fulani mwingine anakasirika, yaani inakuwa vita vya ajabu. Mmoja anaweza sema siri za mwingine, oh, unajua fulani anangoromaka usiku, anafanyaka hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi, yaani mara banakuwa invivable. Maana ukiingia katika eneo yabo, hapana kabisa. Na ni kuomba Mungu jirani yako asigeuke kuwa adui yako. Maana mara kuna wajirani ambao wanajua mtu vizuri, wanajua siri zake, wanajua mara gisi anaendaka kukazi saa ngapi, anarudia saa ngapi, wanajua mara anapendaka kuemea hivi, anapendaka kukula hivi na hivi, anapendaka hivi na hivi, anajua ishi hivi na hivi, mara wanajua. Sasa yule akigeuka adui yako, iko tayari hata kukuua, iko tayari hata kukupatia sumu, iko tayari hata kukusaliti. Tunamwona hata Yuda Iskarioti. Yuda ndio alikuwa anajua Bwana Yesu vizuri sana, alikuwa anajua ile kundi vizuri sana, akakuwa tayari kumsaliti Kristo. Yaani jirani akikuwa mubaya, akigeuka adui, iko tayari kukila kitu. Afadhali adui wa mbali sana, wa mbali kabisa, kuliko adui wa karibu ambaye ni jirani. Mungu atusaidie sana, tuwe wajirani wazuri. Maana mwenzio anaweza kapata shida, mnasaidiana, mnachukuliana. Tuishi kwa amani na watu, tutafute kuishi kwa amani na watu. Lakini kuna kwa wengine watu ambao hawapendaki amani. Hata mwingine yuko anatafuta amani, wao wanapenda tu vita. Mungu atusaidie sana na Mungu atuwezeshe. Jameni, tuombee hata majirani zetu. Mungu atusaidie.